Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu na kualika. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako bora kabisa cha Sema Kweli, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo inafanya tukutane sote pamoja. Ni matumaini yangu umzima wa afya na uko tayari kabisa kuwasema kipindi hiki kama ilivyo ada, kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika nambari utaiona punde katika nambari 0712664508 ndio namba ambayo tutatumia kuwasiliana hapa na siku zote, leo na siku zote. Lengo kubwa hapa ni kupeana taarifa na kuchukua hatua. Leo hii tunakutana ikiwa ulifuatilia habari zetu hapa Channel 10 ukionyesha kwamba masuala mazima ya uhamiaji haramu pia mkoani Dodoma kulikuwa swala kama hilo hilo, nikasema pana nimuite msemaji ambaye anaweza kanena kwa kina na kufafanua juu ya swala zima la uhamiaji haramu. Ndio mada yetu leo. Leo tunasema kweli kuhusu uhamiaji haramu. Kuna ambao Watanzania wanahusika kushirikiana na hao wahamiaji haramu. Kwa nini imetokea hapa? Sheria gani zipo na matatizo haya kwa nini yapo? Tunazungumza kwa kina sana hapo. Lengo kubwa ni kupata taarifa, na wewe ukiona ama kupata taarifa kwamba kuna wahamiaji haramu utoe taarifa wapi? Hiki ndio kikubwa tunachozungumza hapa. Utapata taarifa na wewe utachukua hatua. Mtu ambaye niko naye, mgeni wangu wa leo ambaye niko naye muda huo, si mwingine naye kamishna mwandamizi wa uhamiaji Kagimbo Hosea Alphonse. Yeye ni kamishna, kaimu kamishna wa usimamizi wa udhibiti wa mipaka. Yuko na mimi wakati wa leo kuzungumza na mimi. Kamanda, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Kwanza nikushukuru kwa kufika kwa wakati.
Ndio.
Nikushukuru pia kwa kutumia Channel 10 kuzungumza na Watanzania kupata taarifa hizi muhimu sana juu ya swala zima la uhamiaji haramu.
Ndio.
Na tuanze mazungumzo yetu kwa kuzungumzia kwanza, tunapozungumza neno uhamiaji haramu ni kitu gani hiki? Karibu.
Asante mtangazaji. Kwanza nianze kwa kutoa utangulizi tu kwamba idara ya uhamiaji ni nini na kazi zake ni nini.
Ndio.
Idara ya uhamiaji ni chombo kama vilivyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambayo kazi yake inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu.
Ndio.
Na kwa tunavyosimamia shughuli zetu tunatumia sheria ya uhamiaji sura namba 54 rejeo la mwaka 2016. Pia tunatumia sheria ya uraia sura 357 rejeo la mwaka 2002, na pia tunatumia sheria ya pasipoti na hati za kusafiria namba 42 ya mwaka 2002. Pia tunayo sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 ya mwaka 2008 pamoja na kanuni zake. Hiyo ndio uhamiaji jinsi ilivyo, ndio shughuli zake kama tunavyosema. Lakini majukumu hasa ya idara ya uhamiaji ni kusimamia ulinzi na usalama katika nchi yetu, pia kusimamia na kudhibiti uingiaji na ukaaji wa wageni wanaoingia hapa nchini, kutoa huduma za pasipoti na hati nyingine za kusafiria kwa Watanzania, na kutoa hati mbalimbali za ukaaji kwa wageni wanaoingia nchini na kuomba kukaa hapa nchini. Na mwisho ni kuratibu mchakato wa maombi ya uraia kwa mtu ambaye anaomba uraia ambaye ni mgeni ambaye amekuwa akiishi hapa nchini kihalali.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, chukua hayo maelezo kama utangulizi wa kipindi chetu cha leo, na kikubwa kabisa wewe hapa ni kupata taarifa. Amezungumza kwa majukumu na kazi za kikosi hiki cha jeshi hili la uhamiaji liko namna gani. Kumbuka leo tutazungumza masuala ya uhamiaji haramu, lakini nitaomba tena kutoka kwenye ofisi yao nipate mtu ambaye kuzungumzia hapa namna gani mchakato wa kuomba uraia na kadhalika. Tupende elimu hii ya uraia tufahamu, ili basi tutapong'amua kama kuna watu ambao wanaishi nchini kwetu kinyume na taratibu, basi tutoe taarifa katika kikosi hiki ili waweze kuchukua hatua. Lakini pia nitaomba mtaalamu atakayekuja kuzungumza sasa masuala ya kupata passport na kuna magani. Naamini kama mpenzi mtazamaji unapata taarifa kwamba kuna swala zima kuelekea kwenye zile passport za kielektroniki. Tunafanyaje? Michakato gani? Viambatanishi vipi ambavyo vinatakiwa viwepo ili uweze kupata nyaraka hii? Kwa hiyo ni vema ukaendelea kufuatia kipindi chako bora cha Sema Kweli. Tutasema kweli juu ya masuala yote haya. Uhamiaji haramu tutazungumza, upatikanaji wa passport, kupata uraia na kumtoa taarifa juu ya wale ambao wanaishi ambao sio raia nchi yetu. Haya, baada ya kuzungumza hayo, nikukumbushe mpenzi mtazamaji, nilinena na wewe siku ya Jumatatu, nikukumbusha siku ya Ijumaa wiki hii, kwa maana ya kesho kutwa nitakuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tukizungumza mambo kem kem hapa. Je, ungependa kumuuliza nini? Tafadhali niandikie katika nambari 0712664508, niandikie, nitumie ujumbe mfupi kwenye WhatsApp, nitatumia maswali hayo. Lengo kubwa hapa ni kuzungumza na kiongozi wetu na mikakati yake. Ana mada yake ya kuzungumza, lakini pia sio vibaya kutumia platform hiyo kuzungumza naye. Tumia namba hiyo. Haya, baada ya kuwa amezungumza utangulizi huo, nimeupata na watazamaji wameupata, nisaidie sasa swala la uhamiaji haramu una ukubwa gani? Tatizo ni kubwa kiasi gani hapa nchini kwetu? Karibu.
Asante mtangazaji, labda niseme kwamba mhamiaji haramu ni mtu wa namna gani?
Ni mtu yule ambaye anaingia nchini bila kufuata utaratibu.
Ndio.
Na ni namna gani tunasema mtu hajafuata utaratibu? Tunasema mtu yeyote anayesafiri kutoka upande mmoja wa nchi moja kwenda nchi nyingine lazima atumie utaratibu wa kujiwakilisha katika kituo cha uhamiaji kilicho mpakani au sehemu yote ya kuingilia ili kujitambulisha akiwa na pasipoti yake na pia akijaza fomu maalum. Kwa mfano kwa wa Tanzania lazima ujaze fomu maalum ambayo unatoa tamko la kuingia kwako hapa nchini na ili uweze kupewa muda wa kuendelea kuwepo hapa nchini. Kwa hiyo kwa mtu ambaye akutumia utaratibu ule, hiyo tunasema kwamba ni mhamiaji haramu ambaye, na mtu mwingine anaweza akaingia vizuri tu akiwa na pasipoti yake, lakini akafika hapa basi akakaa kimya na asishughulikie chochote na muda wake ukaisha, akaendelea kuwepo kinyume, huyo sasa tunasema naye ni mhamiaji haramu. Lakini kuna wale wanaoingia bila kufuata utaratibu, huyo kabisa ni kwamba ni mhamiaji haramu moja kwa moja, kwa sababu hajatumia utaratibu wakati wa kuingia katika vituo vyetu vya kuingilia mpakani.
Tatizo lina ukubwa gani hapa? Tukizungumza swala zima la uhamiaji haramu lina ukubwa gani?
Labda niseme kwamba tatizo ni kubwa, lakini tunaendelea kupambana nalo, na ukubwa wake ni kwamba unategemea na sababu ziko sababu nyingi zinazochangia kuwepo kwa wahamiaji haramu. Kwanza tukiangalia katika jiografia yetu sisi tunaangalia kabisa Tanzania tuna square kilomita za mraba 947,000 kama na 300 hivi. Sasa ukiangalia na nchi imezungukwa, kuna upande ambao umezungukwa na bahari ya Hindi, kuna upande ambao umezungukwa na maziwa. Upande wa magharibi unaona kabisa kabisa kule kuna nchi na ziwa Tanganyika, huku kaskazini unaona kabisa kuna ziwa Victoria, mashariki unaona kuna bahari ya Hindi. Sasa ukiangalia jiografia sisi tumezungukwa. Kwa hiyo tumekuwa kama kivutio kwa baadhi ya nchi ambazo inaonekana kwamba wanaweza wakaingia nchini kupitia katika vipenyo hivyo, kupitia kwenye mipaka ambayo ukanda wake ni wa maji, na wanaweza wakaingia kiurahisi kuingia hapa nchini kwetu. Hiyo ni sababu moja wapo. Na tukiangalia katika nchi hizo, ukiangalia nchi zilizotuzunguka zote, ukiangalia Kenya, ukiangalia Burundi, ukiangalia Kongo, ukiangalia Malawi, huko kote nchi nyingine hazina access ya sehemu ya maji na sehemu ya kuingilia kama sisi tulivyo ambavyo tumezungukwa na hizo nchi. Sasa wanatumia mwanya ule kuangalia kwamba wanaweza wakaingia kirahisi kwa kutumia hayo maeneo. Lakini bado katika nchi nyingine tuna mambo ya kihistoria. Tumekuwa tunahifadhi wakimbizi kwa miaka mingi sana. Ukiangalia katika historia yetu kuanzia miaka 64 tumeanza kuhifadhi wakimbizi. Ukiangalia vita ya Kongo kule, kuna vita ya Kongo ilikuwa inaitwa Mulele miaka ya 64. Kuna wakimbizi walikuwa wanaanza kuingia miaka ile. Kuna miaka ya hivi karibuni ukiangalia miaka 95 90 ngapi hapa tumekuwa na kambi nyingi za wakimbizi kutokana na vita iliyokuwa ikiendelea kati ya nchi za majirani zetu. Naangalia swala la biashara, watu wamekuwa wakiingia. Ukiangalia katika historia ya Kigoma, watu walikuwa wakiingia kwa ajili ya biashara ya chumvi kutoka Kongo kuja Tanzania. Zote hizo ni sababu ambazo zilikuwa inaonekana kama ni vivutio vya watu kuja, wengine kwa kutotumia sheria ili kuweza kuja hapa nchini. Na tukiangalia tena yako madini, tuna madini, watu wengine wanavuka kuja kwa ajili ya kufanya kazi migodini kwenye mashamba makubwa. Ukiangalia Tanga huko kwenye mashamba ya mkonge, sehemu zote kama Morogoro wapi, kulikuwa inakuwa ni kivutio kwa watu kuingia kwa ajili ya kuja kukaa nchini bila kufuata utaratibu. Bado kijamii tuna miingiliano ya kuoleana, unakuta hasa mikoa ya mipakani kuna watu ambao wanakuja kwa ajili kwamba mjomba yuko upande wa Tanzania, mjomba yuko upande wa Kenya, shangazi yuko upande wa Tanzania, shangazi yuko upande wa Kenya, shangazi yuko upande wa Burundi, shangazi yuko upande wa Rwanda. Wale mwingiliano ule ndio unasababisha pia watu kuendelea kuingia na kuishi nchini kinyume cha sheria. Na yako mambo mengine mengi tu, lakini hizo ni sababu nyingi za msingi ambazo naweza nikasema kwamba zinachangia uwepo wa wahamiaji haramu.
Baada ya kujua kama kuna tatizo hili na ambalo mnasema kwa mmekiri kwamba mnaendelea kupambana nalo, mikakati ipi sasa kuhakikisha kwamba mnakomesha kabisa ikiwezekana?
Ndio. Ndio.
Mikakati iko vipi?
Sawa. Mikakati ni pamoja na, unaona hata sheria zetu tumejaribu kubadilisha sheria, kuweka ukali kwenye sheria ili hata mtu atakayepatikana na kosa aweze kuona kabisa kwamba anasikia uchungu wa lile kosa alilotenda. Kwa mfano ukiangalia katika sheria yetu kuna kifungu namba 46 kwa sheria ya uhamiaji. Kifungu kiko wazi kwa mtu atakayejihusisha na shughuli za usafirishaji, uhamiaji magendo tunasema smuggling.
Ndio.
Atahukumiwa kifungo cha miaka 20 au faini ya milioni 20. Na baada ya hapo ile mali ambayo amekuwa akitumia kama ni gari, kama ni nyumba, basi ilikuwa imehifadhi wale wahamiaji haramu, basi ile nyumba inataifishwa, inapelekwa upande wa serikali, inaweza ikauzwa au serikali itakavyoona kwa namna yote ile matumizi yake ikafaa.
Aha,
Kwa hiyo tumejaribu kuboresha katika sheria pia ili iweze kuonyesha machungu yale, mtu ajisikie kwamba ametenda kosa na adhabu yake imekuwa kubwa, ili ajutie lile kosa analolifanya. Ni moja hiyo. Sasa mkakati mwingine ambao tumefanya, kama nilivyosema, tumetengeneza kitu kinaitwa task force. Task force ni inahusisha vyombo vingi, sio kwamba sisi na tumesema swala la ulinzi na usalama sio la uhamiaji peke yake. Tuna vyombo vingi vya ulinzi na usalama. Sasa tumeunda timu ya pamoja ambayo inafikia mahali tunaamua kwamba sasa tuangalie tupambane na uhamiaji haramu kwa namna gani. Tunajaribu kuangalia root cause ni nini, na inatoa ushauri, inatoa mapendekezo, na wakati mwingine basi tunajaribu kufuatia wale wahusika wenyewe na tunabaini kama tulivyobaini ambayo mmeweza ukaona leo tumerusha hapa mchana tulikuwa na watu ambao tumejaribu kuwapata baada ya kuona kwamba wanahusika katika mchakato mzima, akiwepo raia wa Ethiopia na Watanzania wanne ambao watafikishwa mahakamani hivi punde.
Haya, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza muungana na sisi hapa Channel 10, nakumbusha kipindi hewani ni Sema Kweli, na leo tunasema kweli juu ya uhamiaji haramu. Mgeni wangu nakumbusha si mwingine ni kamishna msaidizi wa uhamiaji Kagimbo Hosea Alfonsi. Yeye ni kaimu mkamishna wa usimamizi na udhibiti wa mipaka. Anazungumza sisi hapa leo. Kikubwa tunazungumza hapa uhamiaji haramu. Tafadhali fuatilia kipindi hiki na baadaye uliza maswali. Inawezekana una taarifa zozote zile za wapi na kina nani wapo, unahisi hawa watu si wahamiaji ambao wamefuata taratibu. Ni wakati pekee wa kuzungumza naye ili atoke na kikosi chake kazi kufanya kazi hiyo. Haya, umezungumza mikakati kama kikosi kinavyofanya kazi.
Ndio. Ndio.
Nisaidie, ni namna gani mnawashirikisha raia sasa, raia wema kutoa taarifa kwenu ili muweze kufanya kazi? Naamini kama ulivyosema kwamba nchi hii hailindwi peke yake na kikosi cha uhamiaji, pia kuna mamlaka mbalimbali pamoja na raia wa kawaida. Tutume kazi sasa, tuongee na Watanzania, wao jukumu lao ni nini kama raia wema?
Asante mtangazaji. Swala la msingi tunalotumia ni kwamba tunatoa elimu kwa jamii kuhusu kuelewa madhara ya uhamiaji haramu. Unajua kila kitu ukitoa elimu kidogo mtu anaweza akajua kabisa kwamba kumbe hili tatizo ni kubwa kiasi gani na tusifanye hivi ili tuweze kuepukana na madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Kwa mfano elimu tunaitoa watu waelewe madhara yanayotokana na uhamiaji haramu ni nini. Kwa mfano kuna magonjwa. Mtu anaingia mpakani anakuja, tuliona katika nchi za wenzetu huko kuna magonjwa kama Ebola. Mtu anaingia mpakani anakuja na ugonjwa, anaambukiza, sio kwamba anamwambukiza mtu huyu mmoja, anaambukiza jamii nzima ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tutoe elimu ili watu waelewe kwamba kuja mtu kumruhusu mtu akaingia bila kufuata taratibu anaweza kaleta magonjwa. Bado kuna silaha. Kwa hiyo huwezi kujua mtu anavuka, mtu ambaye anapita mpakani sio kama anapita kwenye kituo kilichohalalishwa, anapita pembeni, anapita na silaha, hatuwezi kujua. Na sisi tunajua kabisa katika mpaka wote kuna vyombo ambavyo vimewekwa pale. Utakuta kuna wahamiaji, kuna watu wa afya kuangalia afya za watu, kuna watu wa TRA, kuna watu polisi, vyombo vyote vile vinafanya kazi kwa pamoja na kuangalia kwamba taratibu zote zinafuatwa. Sasa kama mtu akiingia akaingia na silaha, amepita zake pembeni huko akaingia na silaha, atakuja kuleta madhara kwenye jamii. Sasa vitu vingi vyote hivyo tunajaribu kuviangalia. Pamoja na hayo tunashirikisha viongozi wa vijiji kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na kupeleka mpaka maafisa wahamiaji katika ngazi za kata. Tumepeleka baadhi ya maeneo mengi, tumepeleka maafisa wahamiaji mpaka ngazi ya kata ili kujaribu kutoa elimu. Wanapokaa hata kwenye vikao vyao vya ODC wanakuwa na maafisa wahamiaji. Hakuna kikao maeneo mengi katika vikao vingi lazima waitishe maafisa wahamiaji kwamba kesho tutakuwa na kikao na uhamiaji anakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu na kufuatia mambo mengine yote ambayo yanahusiana na masuala ya kiuhamiaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa kutumia, kwa kushirikisha jamii, kwa kutoa elimu na kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Sasa swali langu lilikuwa wananchi jukumu lao ni nini sasa, ambao na taarifa hizi unawafikishaje nyinyi kikosi maalum?
Asante mtangazaji, ni kwamba wananchi wanatuletea taarifa. Wana namna nyingi za kutuletea taarifa. Tunayo website, wakati mwingine watu wanaweza kutuma kwenye website, wakati mwingine watu wanakuja wenyewe katika ofisi zetu, aidha za mikoa, aidha za wilaya, aidha makao makuu ya uhamiaji, wanaleta taarifa na taarifa tunazifanyia kazi kwa umakini kabisa, na ndio maana unaona kabisa mpaka sasa hivi kuna idadi kubwa ya watu ambao tunaendelea kukamata na tunaendelea kuwadhibiti wahamiaji haramu.
Una mifano yote ambayo imeshatokea hivi karibuni kwa Tanzania, wa raia wema ametoa taarifa na mkaja kuwatia nguvuni wahamiaji haramu?
Asante mtangazaji, nafikiri kama ulisikia juzi juzi hapa Dodoma, ule mtego kwamba kuna watu walisafiri kutoka nani wakaja kukamatiwa Dodoma, tulianza kupata taarifa mapema na watu wakaenda kukamatiwa Dodoma kuanzia huko walikoanzia safari, lakini ikaja kubainika kwamba kuna watu wanasafiri, kuna gari imetiliwa mashaka, lakini wakaja kukamatiwa Dodoma. Kuna sehemu nyingine kuna basi watu walipata taarifa kutoka kwenye basi fulani kutoka Arusha linasafiri na wahamiaji haramu. Manyara wakaweka mtego lakini hawakufanikiwa.
Na wenyewe wana staili zao, wakateremka nafikiri wakaenda kupanda sehemu nyingine, lakini simu ikapigwa Singida na watu wamekuja kukamatiwa Singida. Kwa hiyo tunaendelea na bado tunaendelea kuwafuatilia na tutaendelea kuwakamata kwa sababu taarifa zinatolewa na tunazishughulikia ipasavyo.
Tuwazungumzie ambao leo tumeona kwenye taarifa zetu za habari hapa ambao wamekamatwa. Tuwazungumzie hao.
Ndio.
Scenario ikoje mpaka imeweza kutia nguvuni ambao wakaweza kutumikia vifungo na kadhalika. Tuambie picha ilikuwa namna gani, lakini pia tufafanulie mmeweza vipi kuwapata wale ambao ndio maagent ambao wameweza kushirikiana au kuwasafisha hawa wahamiaji.
Asante mtangazaji. Anasema unapopambana vita silaha zako usizitoe zote. Kama nilivyosema kwamba tumeandaa kikosi kazi.
Ndio.
Hicho kikosi kazi matunda yake ndio hayo ya leo, kwamba kimejaribu kwenda ndani kuangalia ile chanzo ni nini na ni watu gani wanaohusika.
Ndio.
Sasa kati wanaohusika ni huyo raia wa Somalia ambaye amekamatwa pamoja na Watanzania wanaoshirikiana katika mtandao huo ambao watafikisha mahakamani muda si mrefu. Kwa hiyo ni kikosi kazi kilichofanya kazi hiyo, kikaratibu, kikaangalia na kufanikiwa kuwakamata wale ili tuweze kuwachukulia hatua na jamii ione kwamba kwa kweli tatizo lipo na wanaohusika na Watanzania ni wamo, kwa sababu wale watu hawaoti njia, ile njia wanaifahamu, wanakuja nayo, lakini wanaelekezwa na watu gani? Hakuna mtu ambaye anaweza akatoka Somalia, akatoka Ethiopia, akatoka Kongo, akatoka Burundi, anakwenda tu kama kipofu, lakini kuna watu wa Tanzania ambao wanamuongoza.
Aha.
Ndio.
Nisaidie kitu kimoja. Tunaona hao ni raia kutoka nchi ya Somalia.
Ndio.
Je, Ethiopia.
Ethiopia. Ndio.
Je, tuzungumze kuna Watanzania ambao na wenyewe wanashikwa nchi nyingine huko wakiwa na mfumo kama huu, na wenyewe ndio wahamiaji haramu huko. Hatupati hizi taarifa, inaweza kama wanakuja moja moja wamerudishwa. Je, wapo Watanzania pia ambao wanashikwa nchi hizi?
Wapo. Kuna wakati mwingine kuna nchi kama ukisikia kama Msumbiji, wakati mwingine wanafanya operation zao huko, unagundua baadhi ya Watanzania waliopenya penya mipaka hiyo na kuingia kule wanarudishwa. Kipindi fulani nafikiri miaka ya nyuma kidogo, mwaka jana kama sikosei, kusikia mpaka Malawi kule nao walikuwa wanarudisha Watanzania. Kwa hiyo wapo ambao nao wanajipenyeza, lakini sio kwa kiwango kama sisi tunachokiona hapa kwa hao wenzetu wa Ethiopia na Somalia. Lakini wapo Watanzania ambao nao wanapotea potea kidogo hivyo, wanapenyeza penyeza, wanakwenda kule, labda alikuwa na pasipoti yake imeisha muda, baadaye anakamatwa katika nchi nyingine na anarudishwa kwa utaratibu kama ambao na sisi tunarudisha wengine ambao wanafanya makosa katika nchi yetu.
Aha.
Ndio.
Okay, kwa kuelekea sehemu ambapo tuwapatie nafasi watazamaji wazungumze, tuzungumzie haya ni mafanikio ambayo tunaona kupitia vyombo vya habari ya kikosi kinavyofanya kazi, lakini naamini katika utendaji wa kazi kuna changamoto. Hebu tusaidie kuzungumzie changamoto ni zipi katika utekelezaji wenu wa kukamata hao wahamiaji haramu?
Ndio. Changamoto ziko nyingi. Kama tulivyosema kwamba nchi yetu siku ya kilomita ilizonazo hizo 900,000 na kitu, 940 na kitu na 300, jiografia yake inaonekana ni kubwa, na sisi kama maafisa wa uhamiaji, hata tukisema vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hata tukisema tushikane mikono au tufanyeje, hatuwezi kumaliza ule mpaka wote. Kwa hiyo ni kwamba bado viko vipenyo vingi ambavyo kama tulivyosema kwamba wale watu hawapiti katika kituo cha kuingilia ambacho ni halali, na maana vituo vyetu vyote vimetangazwa kwa mujibu wa sheria, na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani anaendelea na mamlaka kutangaza vituo vyote vya kuingilia. Hata kama mtu anaweza kaingilia katika sehemu nyingine ambayo haijatangazwa, basi hiyo ni ngumu kuweza kumdhibiti. Lakini ni kwamba vipenyo viko vingi, ni kwamba na kwa jinsi tulivyosema kwamba watendaji wetu ni wachache, hatuwezi kufikiria kusema kwamba hata tukisema Tanzania nzima tukachukua majeshi yote au vyombo vyote, hatuwezi kukava mipaka yote. Kwa hiyo upungufu wa vitendea nani wa ukubwa wa eneo pamoja na upungufu wa watendaji ni kwamba bado unachangia kwa kiwango kikubwa, lakini tuna imani kabisa Mheshimiwa Rais anatusikia na anaona jinsi tunavyofanya kazi, anaona tunavyopambana. Tuna imani kabisa atatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu kama tunavyotakiwa kuyafanya. Na baadhi ya watendaji serikalini wakati mwingine wananchi hasa sio wazalendo. Tumesema swala la uzalendo kama nilivyosema kwamba hawa watu hawabuni njia wao wenyewe. Hakuna mtu anayeota kwamba sasa hivi natoka Ethiopia na kwenda moja kwa moja South Africa kwa kujua mwenyewe tu njia tu, lakini kuna watu ambao wanawasaidia. Kwa uzalendo wa watu hasa wa mipakani, kwa sababu kama mtu ambaye anaweza akakaa mpakani akiwa mzalendo, mimi na uhakika hakuna mtu atakayevuka madamu tu anatoa taarifa na sisi tunazifanyia kazi, au watu wangekuwa wanakamatwa immediate wakati wanaanza kuingia tu nchini, wanakamatwa na hatua zinachukuliwa.
Ndio.
Na wananchi labda kutokuwa na elimu ya kutosha. Moja ya changamoto ni kwamba wananchi hawana elimu ya kutosha kwa ajili ya kupambana na wengine wanapangisha wageni kwa sababu hajui kabisa kama anampangisha mgeni kwamba adhabu yake ikoje ikitoka. Kwa Kwa mfano mtu mwingine ana gari, anakutana na watu, bwana mimi na watu wako mahala fulani, wako wangapi? Na watu kama 10 20. Gari lako vipi, lina nafasi? Ndio. Au ana arrange kabisa, anamwambia tajiri wake kama bwana mimi nitakwenda kuchukua mzigo labda Tunduma. Naomba nitangulie. Kumbe anatangulia anakwenda kubeba watu labda njiani. Sasa hajui madhara kwamba je, adhabu itakayomfuata ni nini na hasara atakayoipata mwajiri wake kupoteza chombo kile ni nini.
Hebu tuzungumzie nyumba hii tumekuta ina uhamiaji haramu ama gari fulani limebeba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, hebu adhabu ni nini umesema?
Adhabu kwamba yule mtu ambaye anajihusisha na hiyo biashara anakabiliwa na kifungo cha miaka 20 au adhabu ya faini ya shilingi milioni 20, na chombo alichotumia kitataifishwa, au nyumba aliyokuwa ametumia kuwapangisha wale wahamiaji haramu itataifishwa pia. Kwa hiyo ndio adhabu ambayo ni kubwa kabisa ambayo tumeweka, angalau ionyeshe yale mtu asikie machungu ya kosa alilolitenda.
Kwa hiyo mwenye nyumba atakwenda jela na nyumba yenyewe itataifishwa.
Anakwenda jela na nyumba nayo itataifishwa, atakwenda jela.
Mwenye gari atakwenda jela pamoja na gari yenyewe itataifishwa.
Sasa inategemea mwenye gari, kwa sababu inategemea kama alikuwa anaendesha mwenyewe, kama alikuwa anaendesha dereva wake, ndio hivyo sasa anachukulia dereva na ndio hivyo sasa, na chombo atakwenda kumwambia kama nilipakia mzigo gani, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kama sheria ipo basi inabidi ifuatwe ili kujaribu kupunguza makali ya makosa yanayotendeka.
Anachukua dereva. Yeah. Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nafuatilia kipindi, tumezungumza takriban nusu saa sasa imepita toka tuanze kipindi chetu, na maanisha kwamba sehemu ya kwanza imetaradadi wanasema. Sasa niruhusu mimi na mgeni wangu tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni nafasi ya kuzungumza na kamishna hapa, kaimu kamishna, tuzungumze. Najua una mambo mengi unafahamu, unataka kuuliza maswali, kutoa maoni yako, ushauri wako. Kumbuka hii nchi ya kwetu wote, tunatakiwa kuilinda wote. Tuzungumze nao, tupate taarifa, lakini inawezekana jambo utakufahamu. Tukirejea ni wasaa kwako. Hii ni Sema Kweli.
Binadamu kukosea ndio wajibu wake, na ndio tabia ya binadamu.
Kumbe kuna kitu hapa kinazunguka, unakizungusha, halafu mimi unaniona kama taira, mke wangu.
Sasa wewe leo inakuuma, umetongozwa wewe au mke wako?
Makubwa. Ukamia iko kaya ukahera mkwiji ukazifunga.
Mzima unanidai mimi, moyo wangu umepata pendo, umepiga shoti.
Simuoi mwanamke yoyote zaidi ya Fau. Unipige, uninyanyase, uniumize, unifanyaje, potelea mbali.
Hivi mimi wa kuniwekea ugali kwenye kinu?
Napewa kifua na ili koromeo la nini?
Rombe mgome mgomea chake cha mwenzake hawezi kugomea.
Sawa, bora nikose kazi, lakini hii si haki.
Unajua upumbavu sana aliofanya.
Na huku mujege.
Suluhu kila Jumamosi saa 4 kamili usiku.
Kwa udhamini wa kipindi hiki, wasiliana nasi kupitia idara yetu ya masoko.
Mimi Albert Kilala naahidi kusema kweli daima.
Mimi napenda kusema ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Tutasema kweli katika siasa, uchumi, elimu, jamii na michezo. Kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 4 kamili usiku hapa Channel 10.
Karibu, karibu mpenzi mtazamaji, tumerejea, ni sehemu ya pili baada ya mapumziko mafupi. Ni wasaa wewe kuwa sehemu ya kipindi hiki sasa kwa kupiga simu na tuzungumze na mgeni wetu hapa studio, na kukumbusha mada yetu tunazungumza hapa ni uhamiaji haramu, na mgeni wetu tunaye kamishna msaidizi wa uhamiaji Kagimbo Hosea Alphonse. Yeye ni kaimu kamishna wa usimamizi wa udhibiti wa mipaka. Yuko na mimi tunazungumza hapa. Tunazungumza hapa kwa kipindi changu cha Sema Kweli. Nambari ya kupiga simu unaiona sasa ni hiyo hapo, naomba ihusike. Mtu ataniambia Kilala, sasa huyu kamishna mipaka Dar es Salaam mbona mipaka? Mtumie akaniambia bwana, airport ni mpaka bwana.
Ndio, ndio.
Hebu tusaidie, tunapozungumza mipaka tunamaanisha kitu gani?
Asante mtangazaji, tunayo mipaka mingi.
Yeah. Ndio.
Unaposema mipaka, kuna vituo vya kuingilia, vyote ni mipaka.
Ndio.
Tanzania hii ilivyokaa imezungukwa na vituo vingi. Ukienda Arusha utakuta kuna vituo, utakuta kuna Namanga, utakuta kuna Longido, kuna vituo gani, Kuna ukienda Kilimanjaro utakuta Holili, kuna Tarakea, ukienda Tanga utakuta Horohoro, ukienda Kagera utakuta Mtukura, utakuta Kabanga, utakuta Rusumo.
Ndio.
Vyote hiyo ni mipaka. Utakuta ni airport nayo pia ni mpaka kwa sababu mtu anaingilia pale. Ukija Dar es Salaam hapa utakuta nako ni kuna kituo, kuna bandari.
Kuna bandari.
Yote hiyo ni mipaka. Kwa hiyo Tanzania ina ukubwa na yote maeneo yote ni mipaka.
Ni mipaka.
Unapozungumzia mipaka unazungumzia maeneo yote Tanzania.
Ha, tumsikize mtazamaji wetu huyu hapa anaitwa Saidi na Saidi yupo Kitunda, Dar es Salaam. Saidi, assalamu alaikum na karibu kwenye mada.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, karibu.
Asante sana. Mimi nimuulize mheshimiwa hapo, kazungumza vizuri sana na katufumbua macho mengine ambayo tulikuwa hatujui sheria, wengine tulikuwa hatujui, lakini leo tumefahamu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nauliza swali dogo sana, naomba nimuulize mheshimiwa, toka waanze harakati hizo za kusaka wahamiaji haramu, je, ni watu wangapi ambao wameshachukuliwa hatua, aidha kupewa adhabu ya kifungo au faini au kunyang'anywa kitu chochote, kujulikana kwamba huyu ametenda kosa la kuingiza watu haramu nchini?
Ndio. Ndio.
Hili ndio swali langu, naomba anisaidie kwa hayo maswali yangu. Asante sana bwana.
Aha, haya, asante sana Saidi kutoka Kitunda. Baki hapo hapo, anakujibu punde. Kwa line ya simu, hello na karibu. Hello? Hello?
Habari,
Habari yetu ni njema kabisa. Nani mwenzetu, uko wapi na karibu kwenye mada.
mimi niko Singida huko Kiongozi.
Haya, kutoka Singida, changamka tafadhali.
Hivi kuna passport ambazo ni mpya zimeanzishwa. Sasa kama kwa mfano ina miaka 10 ile ya zamani, naruhusiwa kubadilisha?
Haya, haya, haya. Ndugu kutoka Singida, swali hili zuri sana lakini ungelihifadhi mpaka kipindi kinachohusiana masuala ya passport. Nimeahidi hapo mwanzo, nimetoa ahadi kwamba nitamwita ofisa kuhusu masuala ya passport tuzungumze. Naomba uwe mvumilivu leo, tumruhusu mgeni wetu asijibu hayo. Anayo majibu ile tutakuwa kama hatujui tunataka kuzungumza nini na nyinyi hapa leo. Leo naomba tuzungumze kuhusu passport tafadhali. Asante, umenielewa. Haya, kwa laini ya simu, hello.
Halo.
Hello ndugu, habari yako? Nani wenzangu, uko wapi?
Salama salama, mimi naitwa Seme Majasho, niko Soweto Mbeya.
Karibu Soweto, kutoka Soweto Mbeya, sema jasho, karibu.
Mimi swali langu
Ndio.
nauliza mhamiaji haramu. Huyu mhamiaji haramu na yeye ni mtu wa Malawi. Sasa atapata uraia wapi? Yani uraia wake utakuwaje?
Swali lako likoje?
Amezaliwa kwenye nchi nyingine na huku ni mwingine, na ameenda kwenye nchi yake, amezaliwa Malawi, amekuja kwenye nchi yake, babake yuko Tanzania.
Haya, nimeona meseji yako Semi Majasho, nitaisoma vizuri kama ulivyoiandika, alafu atajibu.
Na
Nimeiona. Simu yako sio nzuri sana, kelele. Haya, nimeona meseji yako, nitaisoma hapa punde. Kwenye line ya simu, hello.
Halo.
Hello ndugu, habari yako? Nani mwenzangu, uko wapi?
Naongea Bwana Kaya kutoka maeneo ya huku kwa Mkorembo, Gongo la Mboto.
Karibu kwenye mada. Karibu kwenye mada.
Naitwa Bwana Kaya.
Kaya, karibu.
Bwana, mimi nilikuwa nataka kuuliza, nimuulize tu mwana mheshimiwa kwamba ni watu wangapi wameshakamatwa mpaka sasa hivi na hiyo kuweza kuchukua nyumba ya mtu au gari la mtu, ni wahamiaji Waarabu wangapi inatakiwa idadi yaanze? Tunaona kuna nyumba zinahifadhi, kuna makampuni yameajiri, majumba yameajiri wafanyakazi.
Haya, haya. Swali lake bwana anazungumza kwamba inawezekana nyumba yake amekodisha inafanyika ofisi na hapo ndani kuna wafanyakazi ambao sio wahamiaji. Je, na hiyo nyumba itachukuliwa labda? Hebu tuanzie hapo.
Asante. Na Mr. Kaya ameongelea habari ya kupangisha wapangaji.
Ndio.
Wako watu ambao wanapanga kihalali. Kama watu wamekuja hapa kufanya kazi, wameajiriwa kihalali kwenye makampuni, watakuwa na vibali vinavyotakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana watakuwa wanaishi kihalali. Lakini kama watakuwa wanapangisha watu ambao hawana vibali, aidha vibali vyao vimeisha, Iko sheria nyingine ya kushughulika nao ambayo pia ni sheria kifungu namba 45, pia kinajulikana kabisa kwamba mtu akiwa anapatikana na kosa na anaweza akafikishwa mahakamani na faini yake si chini ya shilingi 500,000, isiyopungua shilingi 500,000 na isiyozidi 500,000 au jela miaka 3 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi sehemu na kibali chake labda kimeisha, kuna sheria ambayo inashughulika naye. Lakini sasa tunaongelea hii habari ya wahamiaji haramu wanaovuka mpaka wakipita kuelekea katika nchi nyingine ambazo ni kama South Africa na nini. Kwa hiyo niende kwa mtu mwingine huyu ambaye amesema, Saidi wa Kitunda, ambaye amesema kwamba ni watu wangapi wamekamatwa na vitu gani zile nyumba au magari vitu gani vimeshataifishwa, vimeshaonekana. Na labda nitoe takwimu za mwaka jana tu. Mwaka jana tulikuwa kati ya Somalia na Ethiopia walikuwa kati ya 800 na kitu. Na tulitaifisha magari 11. Mpaka sasa hivi tulitaifisha magari 11 kwa mwaka jana tu. Na kwa sasa hivi takwimu tulionayo kwa wa Ethiopia tu ni kama 1800 na kitu ambao wako magerezani.
Wako magerezani.
Ya 1830 na.
Na magari mangapi mpaka sasa kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu sasa hivi tuna magari ya Dodoma na Iringa. Yote moja ilikuwa ni Scania, nyingine ndio hiyo Fuso.
Okay.
Ndio.
Haya. Haya. Mpenzi mtazamaji, piga simu tuzungumze. Bado una nafasi ya kuzungumza na kiongozi hapa kwenye njia ya simu. Hello? Hello?
Huyu majasho huyo ndio.
Hapo unaongea na Bwana Mustafa.
Bwana Mustafa, karibu.
Asante. Aha, sasa kuna huyu kamishna anasema hivi, mtu akisha kuwa na gari lake amebeba mharamia, itaifishwa gari, na mimi tajiri kama tajiri nimempa dereva, itakuwaje sasa?
Aha, nadhani swali niliuliza akasema kwamba anayekamatwa hapo ni dereva kwa kubeba ule mzigo.
Na gari unasema utataifisha.
Na gari watataifisha, ndio. Mfafanulie.
Sasa mimi tajiri sijui kama ni amebeba waharamia ama vipi, itakuwaje hapo?
Aha, huyu ni dereva wangu mimi, nimempatia gari, ameenda nayo kapeka mzigo Mwanza au sehemu nyingine, akapata hiyo dili ya kubeba hiyo dili haramu hiyo ya kubeba hawa.
Ndio. Ndio.
Mtajiri hana taarifa na hajamtuma kufanya hivyo, na mwenye gari ni tajiri, sio dereva.
Ndio. Labda ni msaidie Mustafa ni kwamba sheria inapotungwa inaangalia namna ya kudhibiti kosa. Kwa hiyo tunachoangalia hapo ni namna gani ya kudhibiti hili kosa, kwa sababu inaonekana kwamba ile ilikuwa ni mazoea ya madereva kufanya hivyo, kufanya hivyo, kufanya hivyo, kusafirisha biashara. Sasa ni yeye kuamua kuangalia kutafuta dereva ambaye atakuwa ni mzalendo, atakayependa nchi yake, anapewa dili ya namna ile, anaachana nayo. Ukishakamata watu wawili watatu wakahukumiwa kwa staili ya namna hiyo, hakuna atakayekubali kubeba hiyo biashara, kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo sisi sheria tunayoangalia ni namna gani ya kuzuia hili tatizo tulionalo. Sio kuangalia kwamba tajiri atafanya hivyo. Ukifanya hivyo hutakamata mtu hata mmoja. Watakuwa anabeba, baadaye mtu anamaliza biashara yake, anakuambia mimi gari yangu, mimi ni tajiri, kwa hiyo nirudisheni gari langu. Kwa hiyo tunaangalia gari, kile chombo alichosafiri nacho kile lazima kitaifishwe, kwa sababu aliyekwenda kuna nini, ameingia mkataba, anajua kabisa kama anachokifanya yeye kama dereva, anajua kwa niaba ya tajiri, anajua kabisa kwamba ninabeba mzigo haramu, huu sio mzigo ambao nilitakiwa kubeba. Kwa hiyo ni kiasi cha yeye kuwa mzalendo, akachukua dereva ambaye kwa kweli naye ni mzalendo, kuhakikisha kwamba ili alitokei tena.
Kazi inakuja sasa kumjua huyu dereva huyu ni mzalendo au namna gani?
Wanajua wenyewe, wanajua.
Wenyewe wanafahamu eh? Haya, piga simu tafadhali. Niliona simu moja, kuna mtazamaji ambaye ametumia simu ya nje ya Tanzania. Ningependa sasa kusikia upande wa pili unazungumza kitu gani. So, si Majasho aliandika hapa, alituandikia, ametuandikia na ameuliza swali kuhusu masuala ya uraia.
Ndio. Swala la uraia.
Sijui hapa ni sahihi, hapa wahamiaji haramu wanaingia hapa au namna gani?
Asante mtangazaji. Hakuna raia ambaye ni mhamiaji haramu ambaye anaweza akaomba uraia hapa Tanzania. Tunasema kwamba swala la uraia ni mchakato.
Ndio.
Na ni mchakato unaanzaje? Ni kwamba unaanzia ngazi ya chini kwenye kata, kuanzia kwenye kijiji, ngazi ya kijiji, unakwenda kwenye kata, unakwenda kwenye wilaya, unatoka kwenye wilaya, unakwenda kwenye mkoa, unakwenda mpaka taifa.
Ndio.
Na ule mchakato unaratibiwa kwenye vikao vya kamati
Kuna swali lake aliandika, alisema kwamba Mtanzania ameenda Malawi kwa passport, muda wake wa kukaa kule umeisha, amerudi na akajikuta ni mjamzito. Amekuja hapa kutoka mjamzito, amerudi nyumbani, kumbe ujauzito alipata wapi?
Malawi.
Malawi. Akajifungua, amerudi Malawi, akajifungua kujifungua Malawi, anajifungua akirudi. Sasa huyo mtoto atakuwa ni wa Malawi au wapi? Ndio swali lake lilikuwa hapo.
Sasa Amekwenda, sijui kama alikwenda na mimba,
Alijifungulia, alienda mimba kule akajifungulia huko.
alienda na mimba akajifungulia kule.
Ndio.
Huyo mtoto si baba yake atakuwa ni Mtanzania. Kuzaliwa mara fulani hakuna tatizo. Kuna mtu anaweza kazaliwa Tanzania akawa sio raia wa Tanzania.
Baba yuko Malawi.
Baba ni Malawi, basi mama yake ni Mtanzania, basi atakuwa na nani mbili, kwa sababu baba ni Malawi, mama ni Mtanzania. Kwa hiyo kuzaliwa sehemu moja hakumzuii mtu kwamba atapoteza uraia wake wa sehemu moja. Kwa hiyo mtu anaweza kazaliwa Tanzania akawa sio raia wa Tanzania, kwa sababu wazazi wake anaweza kazaliwa Tanzania na akawa sio raia wa Tanzania. Sheria inasema hivi, japo nimekwenda katika sehemu ambayo nyingine kuna mtu anapasha kuongelea mtu wa uraia, atakuja kama ulivyosema.
Nyingine. Ndio.
Lakini kwa hiyo kidogo, kwa sababu amesema hivyo, sheria inasema, sheria yetu ya uraia inasema kwamba mtu atakuwa raia wa Tanzania iwapo atakuwa amezaliwa Tanzania na mmoja wa wazazi wake ni raia wa Tanzania. Sasa kama mzazi mmoja ni raia wa Tanzania na huyo mtu kazaliwa Tanzania, basi haimzui kwamba huyo mtoto atakuwa raia wa nje.
Haya. Inatosha kwa sababu hatuzungumzia haya leo, tumpatie tu bonus.
Ndio.
Hiyo ni bonus kwako Hussein Majasho. Mtu rasmi atakuja kuzungumza hiyo. Yohana, karibu, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Karibu kwenye mada.
Asante. Unajua kidogo hapa kuna tatizo.
Ndio.
Kwa mfano hawa uelimishaji hawaelimishi wananchi mpaka huku kwenye serikali za kwenye mitaa yetu huku. Yaani wao wanataka wapewe information, lakini wao kurudisha taarifa hawarudishi. Sasa leo hii mtu atatoa information kwamba na mtu hapa na mashaka naye, lakini wao wakija wanaweza wakamchukua au wakamhoji, hawatarudisha majibu kwa yule mtu kwamba bwana, huyu mtu tumemwona yuko sahihi na hivi na hivi na hivi. Na hili zoezi lilipaswa, mtu amepangisha mtu, mnasema ni hatambui, kwa sababu kwenye kupangisha kwetu huku watu hatuulizani, lete cheti cha kuzaliwa, sijui wewe nani, lete cheti cha kazi, ofisi yako cha kazi. Watu wanapita kwenye mitaa wanaomba. Sasa ni juu yao wao kuwaelimisha wananchi na kufanya vitu vipite, hasa kwa wenye viti wa mitaa, kwamba bwana, mtu akitaka kupangishwa anakuja na detail 1 2 3. Labda ingekuwa serikali ingefanya, lakini kwa staili hii watakuwa wengine wanawaonea kwamba unamkuta mtu amempangisha mtu, mnamnyang'anya nyumba, mnamnyang'anya nini. Halafu kuna watu wengine wanaishi hivi, hata hii sheria alikuwa anaisema sasa hivi ya uhamiaji haramu kwamba mtu huyu ni haramu, mwingine kibali chake amekaa labda kimeisha. Sisi tutajuaje? Kwa sababu inabidi mtaa ndio utambulishwe kwamba huyu mtu amefika muda wake wa kuishi, ana kibali cha muda huu, ikiwezekana kibandiko hata nje ya nyumba yake, ili tuweze kujua baada ya pale ni maana akishapitisha pale ni haramu tayari. Na hata kwenye mchakato yao hatujui mchakato unachukua muda gani kumtambua kuwa ni halali. Kwa hiyo kidogo hapa kuna tatizo sana hapa, hasa la hawa watu kupeleka taarifa chini. Jamani, tuanze kila siku tunasema vitu hivi vianzie kwa wenye viti wa mitaa au mabalozi au nini, lakini namna hii mtawaonea watu, kwa sababu mtu amemkaribisha mtu pasipo kujua kabisa. Hata hii kubeba magari, anaweza kaenda mtu akafika hotelini kabisa, akawatoa watu hotelini kabisa, wanaingia na mabegi yao anaondoka nao, hajui kama hawa watu ni vipi, anashangaa mbele amekamatwa. Kwa hiyo kuna vitu fulani watu wanaweza wakawa wanatengeneza deal.
Haya.
Naomba hapo yani hasa hasa wao na kule mrejesho ndio kitu cha msingi sana kuturejeshea sisi.
Na. Haya, subiri atajibu na kutoa maelekezo. Umemsikia Yohana?
Asante. Asante, nimemsikiza Yohana anasema kwamba watu hawarudishi taarifa na elimu, hatutoe elimu ya kutosha. Lakini mimi nasema kwamba tunatoa elimu ya kutosha, tuna vikao. Kuna mara tunakwenda tunafanya vikao, tunafanya mikutano na wananchi, tunaelimisha watu, tunakwenda mpaka ngazi ya vijiji, tunakwenda mpaka ngazi ya kata. Kama tulivyosema tuna maafisa wa uhamiaji kata, ukienda karibu kila mkoa kuna maafisa wa uhamiaji kata wanakwenda mpaka ngazi ya kata. Kuna vikao kama tulivyosema, wanahudhuria kwenye vikao na taarifa tunapata kutoka huko huko.
Ndio.
Kama tulivyosema ni kwamba ni swala la uzalendo. Elimu inatoka ya kutosha, lakini watu sasa inabidi tuamke tujue kwamba Tanzania ni ya kwetu, ni ya kwetu wote, na sisi wote ni walinzi. Tumesema kabisa kwamba inatakiwa watu wajiandikishe kila mtu anapokwenda, na maeneo mengi kuna madaftari ya kujiandikisha. Watu watoe taarifa kwamba mtu huyu amefika, yuko eneo hili, atakuwepo kwa muda gani. Ile taarifa ikae kwenye daftari, na mtu anapopata tatizo anajulikana kwamba huyu ni mtu kutoka sehemu gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa watu wavijue kwamba lazima mtu ajulikane kwamba yuko mara fulani. Na leo kama ulisikia katika kipindi cha leo tumekumbushana, ni kama hivi tunavyosema, lakini Watanzania tutengeneze tabia ya kujifunza kuangalia hizi habari na kujifunza. Kwa mfano tumesema leo kwenye na nini, wakati natoa taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba lazima mtu yeyote mgeni anapoingia mara fulani lazima afike kujiandikisha, na hiyo ni sheria iko kwenye kanuni zetu. Mtu ajiandikishe. Kwa mfano unafika Dar es Salaam, unasema uko Kinondoni, ofisi yako ya karibu ya uhamiaji iko wapi? Iko Kinondoni.
Unatakiwa kwenda ofisi ya uhamiaji Kinondoni ujiandikishe, utambulike kwamba niko maeneo fulani, na unapokuwa umeingia basi wajue kabisa kwamba huyu mtu yuko maeneo fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho hiyo ni kanuni ipo. Sasa watu kama hawaifuatilii ni kwamba hiyo kanuni ipo na tumekuwa tukikumbushana mara kwa mara. Leo nimeitoa tena kwenye vyombo vya habari kwamba tunakumbushana. Sasa kama mtu alikuwa asikilizi ni kwamba tunakumbushana kwamba wajibu wa mtu mgeni yeyote kuwa katika eneo fulani lazima ahakikishe kwamba anajitambulisha kwa mamlaka ambayo ni serikali, ambayo ni uhamiaji, chombo ambacho kinadhibiti uingiaji na ukaaji wa watu hapa nchini. Sasa elimu tunatoa na watu wasikilize vyombo vya habari kama tunavyotoa namna hii, na taarifa tunarudisha. Mara nyingi, kwa mfano, tunapokamata mtu maeneo fulani, tukimaliza wakati mwingine lazima tutume taarifa. Huyo mtu alikamatwa eneo fulani, aidha amefukuzwa nchini au bado yupo. Lazima serikali hii hapa tuitumie taarifa.
Haya. Kwa mtazamaji wetu anaitwa Magesa Robinson, yupo Tanga, Mgao tairi 3. Yeye anauliza, haya magari yakishakamatwa yanakwenda wapi? Mnapiga mnada ama yanakuwa magari ya serikali? Nini kinafanyika?
Asante ndugu mtangazaji, kuna utaratibu wa kuchukua haya magari na utaratibu unapitia kwa mwanasheria wa serikali ambaye ndio kwenye kesi zote ndio custodian wa kesi zote.
Ndio. Ndio.
Mkurugenzi wa mashtaka ndio mwenye kesi zake. Wanasheria wa serikali wote wako chini yake. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna gari ambalo limekamatwa, kuna nyumba ambayo imehusika, kuna magari ambayo yamehusika kwa ajili ya kusafirisha, yanakamatwa, yanawekwa mahala fulani, yule ndiye anaweza akajua kwamba akasimamia mchakato aidha kuyapiga mnada au kuyagawa katika vyombo vinavyohusika.
Aha.
Ndio.
Kwa mtazamaji wetu hapa yupo anaitwa Rajabu, yeye yuko Kigoma, lakini amesana sisi akiwa Bukoba hivi sasa. Anasema kule Kigoma kwamba wahamiaji haramu ni kitu cha kawaida, wanaingia na kutoka kila siku. Mbona ya mambo hayafanyiki huko? Na tukizungumzia Kigoma tuzungumzie na mikoa mingine ambayo iko ya pembezoni, ya mipakani. Yaani hawa watu yani ni kitu cha kawaida. Yaani ina maana pia kama hawa wanaingia huku kirahisi, maana hata Watanzania wanaenda kule kirahisi. Hebu nisaidie hapo.
Asante, labda nikwambie mtangazaji, kama ulisikiza vizuri, nisema kabisa kwamba sisi tumekuwa na historia ya kupokea wakimbizi kutoka katika nchi jirani. Na ukiangalia historia ya Kigoma ni kwamba ule ukanda umekuwa na vita isiyosimama kwa nchi za jirani. Ukiangalia Kongo, ukiangalia Burundi, kidogo Rwanda wamesimama kidogo, wametulia, lakini kwa zile nchi ambazo unaona bado amani si salama sana, bado kuna ile ya kuingia na kutoka ya wageni kuingia na kutoka kwa bila kufuata taratibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha tunaendelea kukidhibiti, lakini ni kwamba kipo na tunaendelea kulifanyia kazi.
Mtafanya kazi.
Ndio.
Haya, nipokee simu hii hapa kwenye line ya simu. Hello.
Hello.
Nani mwenzangu uko wapi na karibu kwenye mada?
Naitwa Bwana William Michael Figi, natoka Yombo kutoka Dar es Salaam.
Bwana William toka Yombo Vituka, karibu.
Asante, habari za majukumu.
Salama salama.
Mimi nimeridhishwa na kufurahishwa na hoja ya kiongozi hapo, lakini tuangalie siku za nyuma tulikuwa tunapata msaada mkubwa sana katika hoja hizi kupitia wajumbe wa mashina.
Ndio.
Hawa wajumbe wa mashina walikuwa wakijitahidi kwa sababu walikuwa wakiratibu kila mtu ambaye anaingia kwenye mtaa wake. Lakini sasa labda tueleze kuwa wana mpango gani wa kuwatumia, japokuwa sasa hivi kuna huu mpango wa vyama vingi na mambo haya yanaingiliana, lakini hao walikuwa ni msaada mkubwa sana kutoa taarifa kwa wageni wanaoingia. Wao sasa wanafaidi vipi kuwa watawatumia ili waweze kuwa msaada zaidi, kwa sababu watu ni wengi, kusema kwa mtu atatoa taarifa huwezi ukamjua, lakini tukiwatumia wajumbe wa mashina ambao wao wanaratibu wakazi wa eneo husika, inaweza kuwa ni msaada mkubwa. Sasa wao watueleze wana mpango gani wa kuwatumia wale kwa ajili ya kuwapatia hali halisi ya watu wanaoingia kwenye mtaa. Asante sana.
Asante sana. Swali lake la msingi sana kwamba hawa ndio wanaojua kazi katika kila nyumba kumi kumi.
Sasa hatujazuia kwamba watu tusitumie viongozi wa serikali ya kijiji.
Hebu nisaidie hapo.
Kama walikuwa kuna wakati ule kulikuwa kunatumika mabalozi, wajumbe wa shina, bado serikali ipo na serikali inaanzia chini.
Ndio.
Tumesema kwamba ulinzi wa nchi, ulinzi na usalama wa nchi si wa afisa uhamiaji, si wa polisi, si wa jeshi, si wa nani, hata Watanzania wote. Kwa hiyo serikali inaanzia chini. Wale viongozi wa serikali ya kijiji wanajua utaratibu sorry, wanajua utaratibu wa mtu anapoingia ni kwamba anatakiwa ajitambulishe. Kama nilivyosema hapa mwanzo hapo ni kwamba sasa hivi lazima ni kwamba utaratibu upo kwamba mtu anatakiwa ajiandikishe, aripoti katika ofisi iliyo karibu naye. Hata kule kijijini Ni vyema mtu akajiandikisha, kuna daftari unajiandikisha kwamba mimi nimefika hapa, nitakuwepo hapa kwa muda gani. Yule kiongozi wa serikali ya kijiji akipeleka au serikali ya mtaa akipeleka kwenye ofisi ya serikali labda ya uhamiaji au polisi, basi utaratibu utafuata, kwa sababu ni kwamba yule mtu tayari ameshajitambulisha, sio kwamba tumezuia. Huo utaratibu unatakiwa ufuatwe, watu wajitambulishe, wajiandikishe ili kuweza kufahamu kwamba watu tulionao mitaani ni watu wa aina gani. Na kama nilivyosema leo nimetoa hiyo, tunakumbushana, ni kitu ambacho kipo siku zote, lakini ni kwamba watu wanatakiwa kifuatilie, na kutofanya hivyo ni kosa, na tutachukua hatua za kisheria kwa watu watakaofanya hivyo.
Kuna mtazamaji wetu yuko Tegeta hapa anasema kwamba kuna Waha ama kuna Warundi, kuna Wahutu wapo wengi sana hapa nchini. Wengine wanafanya kazi hapa nchini na wengine ndio wafanyakazi wa ndani. Wamalawi wako wengi sana hapa ndani. Na anasema kwamba inawezekana mka concentrate kudili na watu kutandika maeneo ya Ilala kadhalika, lakini Oyster Bay Masaki ndiko wanakofanya kazi kwenye hao wazungu wanaotumia kama wafanyakazi wa ndani. Hawatoki kwenye mageti, wako ndani humo humo, na hao ndio wanachukua nafasi za Tanzania kufanya hizi kazi. Yaani inawezekana mkafanya patrol huku mkasahau Masaki, Oyster Bay na maeneo hayo. Nisaidie hapo. Hawa ndio wafanyakazi wa majumbani, mnafanya vipi kuweza kuwapata?
Na tunao utaratibu wa kukagua maeneo yote. Anasema kwamba hatufiki, lakini huko mimi Masaki nafahamu kwamba huwa tunakwenda na tunakagua zile nyumba na tunawakamata na tunachukulia hatua. Kwa hiyo sio kusema kwamba hatufiki katika maeneo hayo. Maeneo yote tunafika na tunachukua hatua inapotokea. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya kama tulivyosema ni kwamba hatuletee taarifa tu, taarifa tutazifanyia kazi.
Ndio.
Kama anajua kwamba sehemu fulani kuna watu, umesema wewe mwenyewe, kama kuna mtu anajua sehemu fulani kuna watu, basi atuletee taarifa, sisi tutafanya kazi na tutawakamata na hatua tutachukua.
Haya, naomba unisaidie kutoa wito kwa watazamaji wa kipindi hiki, kama neno la mwisho kwao kufikia tamati ya kipindi, lakini pia kama kuna namna yote ya kuwasiliana nao kupitia labda website, watu watajie website, watumie namba za simu na vyovyote kwa namna ya rahisi zaidi ya kuwasiliana na ofisi yenu. Tafadhali maneno ya mwisho kwa watazamaji wetu. Karibu.
Labda niseme kwamba ni jukumu la kila Mtanzania kuwafichua wahamiaji haramu popote walipo.
Ndio.
Na ni vyema tukatoa taarifa katika ofisi za uhamiaji, polisi au serikali ya mtaa pindi unapohisi kuwepo kwa wahamiaji haramu mahali popote. Na usimhifadhi au kumpangisha nyumba, shamba, kumpa shamba mhamiaji haramu ili aweze kuendelea kufaidi matunda ya nchi wakati astahili. Tuepuke kuajiri wahamiaji haramu bila kufuata taratibu zinazotakiwa. Ndio wito wangu, na mwisho niseme kwamba tujenge uzalendo. Mheshimiwa Rais anasema kila siku uzalendo. Tumefika mahali kwamba watu tumejisahau. Mtu anajali sana. Unaweza ukaangalia gari la mtu ambalo labda mtu ni milioni 100 au milioni tuseme 150 au 200 linakwenda kupotea kwa sababu ya dereva tu kupakia mzigo, na anajua kabisa. Japo huyu anasema anamtetea kwamba tajiri ajui na ni dereva anakuwa ajui, tajiri ajui, lakini dereva yule anajua kabisa kwamba anachokwenda kufanya ni haramu, na anabeba hiyo mzigo, anajua kabisa kwamba madhara yake ni nini. Kwa hiyo tutengeneze uzalendo ambao tutasaidia, na uhakika kabisa uzalendo tukishirikiana na jinsi tunavyofanya kazi, na uhakika hakuna mhamiaji haramu atakayevuka mpaka na kuendelea na safari yake.
Haya, anaitwa kamishna msaidizi wa uhamiaji Kagimbo Hosea Alphonse, ni kaimu kamishna wa usimamizi na udhibiti wa mipaka. Amekuwa na mimi wakati huu tukizungumza mambo kemkem, nikiamini sasa kwamba umepata taarifa ya kutosha na sasa upo tayari kuchukua hatua. Hatua yako wewe ni kuhakikisha una namba za simu ama website.
Hatuna namba za simu, tuna website www.go. Ngoja nisome tafute vizuri website yetu, watu wanaweza kutumia taarifa kwenye website yetu.
Aha. Ndio. Haya.
Nimebeba.
Aha, umepata eh?
Ndio. Ukiingia kwenye website yetu ni www.immigration.go.tz.
Ndio. Ndio.
Hii ukitutumia taarifa ikihusiana na uhamiaji haramu, kuhusiana na watu wanaoishi nchini kinyume cha sheria, kuhusiana na mambo mengine yote, au unahitaji kuomba nini, kufanya nini, kuhusiana na kitu chochote unachohitaji kupata uhamiaji utakipata hapo.
Ndio. Hapo.
Hata hizi fomu ambazo nasema kwamba ambazo nimesema leo mchana kwamba watu wanatakiwa kujiwakilisha kwenye nani, kujaza fomu za waajiri ambao na wageni ambao wanao kwenye maofisi yao na viwanda vyao na shughuli zao, Unazipata kwenye website yetu hapo.
Haya, nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa muda wako wa thamani kwa kufuatia hapa Channel 10. Tumefika tamati kwa sasa, lakini kumbuka mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi kipindi kingine. Tukutane siku ya Ijumaa, nitakuwa hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Paul Makonda. Kuna mambo mengi nitaenda kuonana naye, lakini inawezekana kuna maswali, yaandae maswali, lakini tupie mimi maswali hayo katika nambari uliokuwa unaitumia kupiga simu hapa 0712 667508, ama nenda katika ukurasa wetu wa Facebook tuandikie hapo, tutazungumza na wewe ili tuweze kutumia maswali haya kwa ajili ya kutumia kipindi kijacho. Hadi wakati mwingine, na kusiendelea kufuatia vipindi bora vya hapa Channel 10. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.